Yes bana, hii ni hali ilivyo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka leo kuna mchezo Simba Sports Club anamkaribisha Esperance de Tunis majira ya saa 10, mechi itapigwa hapa, na hili ni gate D ambapo mara nyingi wanapitiaga huku watu wa Yanga, lakini upande huu huku ni gate A ambako wanatokeaga watu wa Simba. Lakini wonderful enough pia mpaka hivi sasa mwitiko ni mdogo tofauti na ambavyo watu wamezoea, na huenda hii inachagizwa na matokeo mabovu ambapo mara kadhaa Simba wanakuwa wakiyapata, ndio maana unaona hali imekuwa si shwari kidogo zaidi na zaidi. Hapa ni wafanyabiashara kama ambavyo unaona, lakini hali jinsi ambavyo ilivyo huku sio nzuri kabisa. Mashabiki wa Simba Sports Club ni kama hawaonekani. Acha nikuonyeshe kwa ukubwa kidogo namna ambavyo hali ilivyo. Yes bana, kama ambavyo umeona, na huu upande ni upande ambao pia mara nyingi magari ya mikoani yanapitaga huku. Yeah, hii ni barabara ambayo inaelekea manispaa ya Temeke kwa upande huu. Yes, huku mashabiki wa Simba wanakuwaga nyomi, wanatoka mikoani, gari zao zinapitaga huku. Lakini wonderful enough na leo hii kama ambavyo nakwambia bado mwitiko ni mdogo sana sana. Wana Simba.
Unanimulika na mimi? Yaani kumesinzia kabisa.
Unadhani shida ni nini?
Ha?
Unadhani kwa nini leo kupo kimya?
Kinachosababisha kuwa kimya ni mwenendo mbaya wa timu.
Wewe ni Simba ni nani?
Mimi mshabiki wa mpira, mpenzi wa mpira, mdau wa mpira kwa maana
Ah, mpenzi wa mpira. Safi sana. Kwa hiyo umegundua kwamba matokeo mabovu ya Simba yanapelekea leo kuwe kimya hivi.
mwene kuwe kimya namna hii. Lakini pia ukiachana na haya matokeo, maana matokeo kuna sababu pia. Ule muunganiko wa uongozi, haya magomvi waliokuwa nayo yanakuja kusababisha timu kuwa katika mazingira nini yaliyokuwa mabovu.
Ya.
Ehe. Kwa hiyo hiki chote kinachokuja hapa ni yale magurupu ya viongozi.
Ndio. Kwa hiyo wewe kama mdau wa mpira sasa, unadhani Simba leo unaweza karejesha matumaini kwa mashabiki zake?
Na asilimia ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
50 kwa 50.
Mwarabu hafi hapa?
Ilikuwa ni zamani kwa Mkapa atoki mtu, lakini sasa hivi kwa Simba hii ni mtihani.
Kwa Mkapa anatoka mtu na anaondoka zake.
Anatoka na anaondoka.
Sasa mbona ndugu yangu hujavaa ndala?
Eh?
Mbona hujavaa ndala? Naona jua kali vibaya mno.
Nipo ofisini hapo pia ukitembea peku pia ni moja ya tiba.
Mambo ya mtume yanakumbuka sasa.
Achana na mtume tu.
Ehe.
Ni tiba tu kawaida. Hata ukiangalia wana science wanakuambia kuna muda fulani unatakiwa utembee ukiwa peku kwa ajili ya kusukuma kupata ile mishipa ipate msukumo wa damu.
Ah, ndio. Basi mimi nikushukuru, endelea na shughuli zako bwana.
Haya, lakini pia tunakumbuka kitu kimoja.
Ehe.
Tunazungumza kwamba tunahitaji tupate pointi 9 ili tuende robo finali. Tusihesabu kwamba kupata, lakini tukumbuke kuna kukosa. Kwa hiyo tunaweza tukapata pointi 9 au tukakosa pointi 9. Huu nao ni mtihani pia.
Ujumbe umewafikia bwana. Bwana mdau wa soka huyo, taratibu anaondoka zake kama ambavyo ameweza kuacha usia zake. Lakini nikujuze pia mtazamaji wa ISP Media kwamba ulinzi pia umeimarika. Kama unavyoona makamanda wakiwa katika majukumu yao wametulia kabisa kuhakikisha kila ambaye anakuja hapa Benjamin Mkapa basi hapati na dhoruba yoyote, bali anakuja kuangalia furaha ya mpira then anarejea nyumbani. Cha kukusihi zaidi, endelea kuikumbatia ISP Media kwa habari zingine za kimichezo kama hizi.